Hayo yameelezwa na mkuu wa jimbo la Arusha Magharibi KKKT Mchungaji Witness Nadeiti akimwakilisha askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati katika jubilei ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwa kituo cha Compassion namba TZ 202 kilichopo katika usharika wa Mringa uliopo mkoani Arusha. Amesema kuwa uwepo wa kituo hicho umesaidia watoto wengi wanaotoka katika kaya zenye mazingira magumu kuzifikia ndoto zao. Hivyo ameiomba jamii kuwatia moyo kwa kuwasemea maneno mazuri na kutoa msaada pale unapohitajika.
Maneno haya yanafaa kwetu sisi wazazi, yanafaa kwa kila mmoja ambaye anapenda kumsaidia mtoto kukua kiakili, kimwili na kiroho. Na sababu ya kuwepo kwetu mahali hapa siku ya leo ni kuona jinsi ambavyo tumetimiza wito huu ambao umetolewa na Mungu mwenyewe, na ni ya msingi kwa maisha ya kila mmoja anayehitaji afya, anayehitaji maisha bora. Tuone jinsi ambavyo tumetimiza, tunataka kutimiza na tutatimiza yale yaliyoandikwa katika neno hili.
Kwa upande wake, mratibu wa kituo cha Compassion TZ namba 202 kilichopo katika usharika huo wa Mringa, Evelyn Naiman, ameeleza mafanikio ya watoto wanaolelewa katika kituo hicho tangu kuanzishwa kwake, huku mchungaji kiongozi wa usharika wa Mringa, Mchungaji Shedrack Swai, akieleza namna ambavyo kanisa linavyoshiriki katika kuwaibua watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Wale waliopata ufadhili huo miaka hiyo ya 99 na kuendelea, tumeona wakija katika uhalisia kuonyesha kile ambacho ufadhili umewasaidia. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mafanikio makubwa sana ambayo yamekuwa yakionekana siku hadi siku. Mbali na hawa vijana ambao tumeona leo wamekuja wakitoa shuhuda na wengine wamepita katika maeneo ambayo kwa kweli haikutarajiwa, lakini kutokana na huduma hii, ufadhili huu umewafikisha mbali.
Sisi kanisa tunafanya, kwanza tunatambua watoto kupitia jumuiya zetu, watoto wanaotoka katika mazingira magumu bila kujali wametoka katika dhehebu gani au dini gani au bila kujali jinsia. Tunawatambua hao watoto na tunawafikia, tunawatembelea, na tukishagundua kwamba wako kwenye mazingira magumu tunawaunganisha katika kituo.
Nao wazazi wameeleza namna ambavyo wananufaika na uwepo wa Compassion katika eneo hilo.
Kwanza nashukuru maana mtoto wangu alipochukuliwa hapa anafundishwa maadili ya kimungu, ya kumjua Mungu na pia hata kielimu. Pale ambapo ninakwama hata mambo ya daftari, nguo, viatu, kituo kinanisaidia kuniwezeshea huyo mtoto.
Wakaninunulia mbuzi nikaendelea kufuga. Hao hao mbuzi nikaendelea kuwafuga, nikaja nikawabadilisha. Nikachukua ng'ombe wa maziwa.
Nashukuru sana Compassion, ni kitu kizuri maana wanalea katika maadili mema na mazuri. Nimefaidika katika masomo ya kiroho, madarasani na mafunzo mema.
Katika jubilei hiyo pia imefanyika harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya kuwezesha kituo hicho kujiendesha na kusaidia watoto wengi zaidi.